Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa mbingu na ardhi kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa afya kwa mara nyingine tena. Mimi binafsi namshukuru Mungu, nasema alhamdulillahi kwa afya na uhai. Mungu anasema la in shakartu la azidanakum, mkishukuru Mungu anakuzidishieni. Basi mimi na wewe mfuatiliaji wangu wa YouTube ya Sheikh Sharif Majini, Instagram ingia Facebook Sheikh Sharif Majini, tuseme kwa pamoja alhamdulillah, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutuzidishia. Atuzidishie nini? Atuzidishie afya, atuzidishie amani, atuzidishie kuwa na siha njema zaidi, ndio swala kubwa, na atupe mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu, tumejifunza mambo mengi sana na wengi sana mmeendelea kujifunza kwa faida, na faida hizi tunazitoa japo kwa uchache na kwa elimu ndogo ambayo Mungu ametupa, kwa sababu tunaambiwa fikisha japo kwa udogo kile ambacho Mungu alichokupa, faida ambayo Mungu amekupa, neema ambayo Mungu amekupa, jitahidi kuitumia na wenzio. Kuichukua mtu ni hiari yake na kuiacha mtu ni hiari yake, kwa sababu hata muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu aliyetukuka, Mungu aliyeumba vyote vilivyomo ulimwenguni, bado kuna baadhi ya binadamu hawamkubali Mungu na wanaenda kuabudia ng'ombe, hawamkubali Mungu wanaenda kuabudia masanamu, hawamkubali Mungu. Wapo wengine wanamfanya Yesu Masihi Isa mwana wa Mariam kuwa ni Mungu, wakati wanajua kabisa kwamba kazaliwa na Mariam. Sasa hawa tu unaona hawamkubali Mungu, sembuse wewe na mimi. Kwa hivyo yupo mtu ambaye ataendelea kukukubali na akafata yale mawazo yako na hikma zako, na yupo mtu ambaye atakayeipinga. Hakuna anayekubalika moja kwa moja. Anayekubalika peke yake ni Mungu. Hata huyo anayeabudia ng'ombe, siku akija akikamatika atamtaja Mungu. Sasa Mungu alipotuleta duniani ametuleta kwa madhumuni maalum na kwa makusudi kubwa kabisa. Mimi na wewe kama mwanadamu, alikuwa na uwezo Mungu wa kukuumba wewe kuwa mende au mimi, kila anaingia chooni na kutoka unamuona. Alikuwa na uwezo Mungu wa kukuumba wewe kuku, saizi huko sokoni watu wanakupigia hesabu kwenda kukuchinja wakakutafune, au wakuumbe ng'ombe. Alikuwa na uwezo Mungu wa kukuumba wewe kuwa majani. Alikuwa na uwezo wa kukuumba Mungu wewe kuwa mchanga. Alikuwa na uwezo wa kukuumba wewe Mungu kuwa bahari. Alikuwa na uwezo Mungu wa kukuumba wewe kuwa kiumbe yoyote, aidha nyani au sokwe au pundamilia au chatu au simba. Saizi ungekuwa katika mbuga za wanyama kule za Serengeti, umekaa umetulia. Lakini Mungu amekuumba mwanadamu, na alipokuumba mwanadamu akakupa akili, maarifa, uelewa wa kutambua kwamba hili baya na hili ni jema, hili zuri nilifanye, hili niliache. Mungu akakuachia kitu kimoja tu, imma shakiran wa imma kafura. Sasa unachagua wewe mwenyewe njia ipi ambayo unayoona kwamba inafaa. Lakini tumuombe Mungu, mimi pamoja na wewe, atupe njia inayofaa. Tumuombe Mungu atuepushe na vitimbi vya wachawi. Tumuombe Mungu atuepushe na vitimbi vya majini. Tumuombe Mungu atuepushe na vitimbi vya wanadamu wabaya. Darasa letu la leo tunazungumzia majani ya mkunazi, majani matukufu ya mkunazi na faida yake. Majani haya yamekuwa na faida kubwa sana. Ni yale ambayo yanayotoka katika mti wa mkunazi na matunda yake yakawa yanaitwa kunazi. Mti huu wa mkunazi na majani haya yanajulikana na yana faida kubwa. Mara nyingi mti huu unapatikana katika maeneo ya pwani. Maeneo ya pwani mti huu umekuwa ukipatikana sana. Tunaposema pwani ni maeneo ambayo yako katika ukingo wa bahari, haswa katika bahari yetu hii ya Asia, bahari ya Hindi, katika bahari hii tuliokuwa nayo. Na majani yake ndiyo dawa haswa. Hapa tunazungumzia majani kwa maradhi yanayotokana na uchawi. Majani yake ni dawa, lakini maradhi yanayotokana na uchawi zaidi.
Tunaposema uchawi ni kitu kisichoonekana. Tulishazungumza darasa lililopita, tumezungumzia mwamba mji, niliugusia mkunazi na watu wakaomba katika simu nigusie mkunazi zaidi. Mti huu umekuwa na baraka kubwa, ni shifaun, kama vile ilivyoelezwa, inna habbat saudau dawaun likulli maradhi, hakika ya habbat sauda ni dawa katika kila maradhi isipokuwa uzee pamoja na umauti. Umauti hauna dawa, uzee hauna dawa. Vitu viwili habbat sauda haiwezi kutibu, lakini vitu vingine vyote ukichanganya, habbat sauda ni dawa. Ndo tunaelezwa katika mti wa mkunazi. Wanachuoni mbalimbali wenye elimu zao wamekuwa wakizungumzia hasa zama hizi, wameutaja mti huu kufaa kwake juu ya matibabu mbalimbali, kwamba matibabu mbalimbali haswa yanayotokana na magonjwa ya uchawi. Miongoni mwa watu wakubwa kabisa ambao walizungumzia mti huu wa mkunazi ni shekhi mkubwa, shekhi maarufu ambaye anaitwa Ibn Baz. Allah mrehemu Ibn Baz, ameweza kuuzungumzia mti wa mkunazi na ameweza kuutaja mti huu wa mkunazi katika fatwa zake mbalimbali, katika fatwa mbalimbali aliutaja mti wa mkunazi, kwa sababu kuna baadhi ya watu ni makaidi na kuna baadhi ya watu wao kila kitu wanapinga, na kuna baadhi ya watu mtu anaweza akatokea tu akatukana from nowhere asijue alichokupa wewe Mungu, Mungu naye kampa mwingine zaidi ya hicho, na alichopewa wewe mwingine Mungu naye kampa mwingine zaidi ya hicho. Wewe ukipinga pinga kwa hoja zako, na haulazimishwi kukubali kila kitu. Lakini mtu unaweza ukamwona anapinga jambo alafu ukashangaa nusu ya familia yake wanakufata wewe na wanakuja na wanahitaji, shekhe, hebu tupe ule mtu wa mkunazi, na mtu alishaupinga hapo. Unajiuliza sasa, huyu aliupinga mme wake au kaka yake au mjomba wake, lakini huyu Mungu kampa irham, anataka mti wa mkunazi ili aweze kupata faida. Sheikh Ibn Baz Allah amrehemu aliweza rahimahullahu alayhi waraahu, aliweza kuutolea fatwa mti huu wa mkunazi kwamba majani yake ni majani ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kusema kwamba majani haya ni rehma pamoja na amani, na majani haya baadhi yake enzi hizo wameweza hata kuoshea maiti. Wameweza hata kuoshea maiti, na katika kuoshea maiti katika majani ya mkunazi kumekuwa na faida kubwa sana. Aidha, kiwiliwili cha mwanadamu kinapooshwa na majani ya mkunazi, kiwiliwili cha mwanadamu kinapooshwa na majani ya mkunazi kunakuwa na faida kubwa sana. Maiti iliyooshwa na majani ya mkunazi haitepeti. Kwanza, maiti iliyooshwa na majani ya mkunazi haitepeti. Kawaida ya maiti, maiti zinatofautiana, haitepeti, huwa imekamaa, tunasema imekomaa. Na mkunazi ni mti uliotajwa ndani ya Qur'ani, ambao mti huu uko duniani, mbinguni upo na peponi pia upo. Mti huu upo duniani, upo mbinguni na peponi pia upo. Baada billahi minashaitani rajim, katika surati An-Najm sura ya 13 aya ya 15, Mungu anasema walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa, indaha jannatul ma'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatafsiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril mara nyingine tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril mara nyingine tena kwenye mkunazi wa kumalizikia, yani mkunazi wa kumalizikia mambo. Mtume alimuona, walaqad raahu nazlatan ukhra. Mtume alimuona nani? Alimuona Jibril kwa mara nyingine tena. Hiyo ni Qur'ani. Kwenye mkunazi, inda sidratil muntaha, alimuona katika mkunazi. Karibu yake ndiyo kuna hiyo bustani ya peponi itakayokaliwa. Karibu yake, indaha jannatul ma'wa, karibu yake ndo kuna hiyo bustani ya peponi. Mti huu una faida kubwa sana, na leo tutapata faida nzuri. Wewe unanifuatilia utapata faida nzuri. Faida hizi zipo na mashekhe wanaeleza, kila mmoja anaeleza kwa namna yake, lakini maelezo ni yale yale. Mimi naweza nikatumia njia ya bahari kufika Bagamoyo, wewe ukatumia njia ya barabara kufika Bagamoyo, na mwingine anaweza akatumia njia ya bahari kufika Tanga, na mimi naweza nikatumia njia ya barabara kufika Tanga, Na mwingine anaweza akatumia njia ya ndege kufika Zanzibar, na mimi nikatumia njia ya bahari kufika Zanzibar. Lakini kikubwa tufike na watu waweze kupata faida. Mti wa mkunazi ni mti wenye baraka na tunasema ni mti mtukufu. Mti wa mkunazi unatibu magonjwa yote yanayotokana na uchawi, kama vile magonjwa mbalimbali tunasema antibiotiki ya uchawi. Antibiotiki ya uchawi hii tunasema ni jirithim, vile virusi vya kichawi. Tumethibitishiwa hilo baada ya watu mbalimbali kuutumia mti huu mbalimbali duniani, katika nchi za Misri, katika nchi za Sudani, katika nchi za Somalia, katika nchi ya Yemeni, katika nchi ya Omani na katika nchi mbalimbali ambao wametumia mti huu na wameuotesha kama kuuotesha ili uote. Tunaambiwa maeneo ambayo kuna mti huu watu wamekuwa wakilala salama, ndoto za ajabu ajabu zimekuwa hazipo na zimekuwa zikiondoka kabisa. Mkunazi na kifungo cha jimai. Yawezekana mwanaume akarogwa, inawezekana mwanaume akarogwa asiweze kumuingilia mke wake, au mwanamke akarogwa ikawa tabu kuingiliwa na mume wake kwa kuziba uke wake, au mwanaume kwa kutokusimama uume wake, au kutokuhisi raha ya tendo la ndoa. Hii ni sihiri kubwa sana, yaani mtu kurogwa sehemu zako za siri na mwanaume kurogwa sehemu zako za siri pamoja na mwanamke ambaye umemuoa kwa halali, kwa ndoa ya halali ya Kiislamu na ukamtolea mahali. Watu wengi sana huwa wanafungwa huu uchawi, na wakishafungwa huu uchawi kuutoa kwake wanahangaika sana. Yaani unamkuta mtu hapandi kama anavyostahili, mateso anayoyapata makubwa. Sikiliza sasa tiba yake. Tunasema utachukua majani 7 ya mkunazi, alafu utayasaga mpaka yasagike, alafu utayaweka kwenye maji yanayotosha kunywa au kuoga. Majani 7 ya mkunazi utayasaga mpaka yasagike, alafu utayaweka katika maji ambayo yatatosha kunywa pamoja na kuoga. Wewe ndugu yangu mpendwa, ambaye una tatizo nguvu zako, uume wako, au mwanamke huwezi kuingiliwa na mwanaume pameziba, au mwanaume hauwezi ukasimamisha dhakari yako kwamba umepigwa uchawi, na hii ni sihiri kubwa sana ambayo mwanadamu inamuingia. Anasema ataweka mkono wake katika maji na atasogeza mdomo wako. Unaweka mkono wako katika maji alafu unasogeza mdomo wako karibu na kile chombo, alafu unasomea rukia, aya za kubatilisha mashaitani. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian wa idh sarafna ilayka nafran min aljinni qul uhiya ilayya annahu istama'a ya ayyatuha nafsul mutma'inna. Na aya nyinginezo nyingi sana ziko hapa ambazo zimekaa za rukia, unaweza ukaziingiza. Ukishasoma zile unakunywa kiasi kimoja cha glasi, kiasi cha kujaa tumbo, na mengine utaoga. Utakunywa kiasi kidogo yale maji katika kikombe, alafu mengine utaoga. Na unaweza ukaogea sehemu twahara isiyokuwa chooni, kwa sababu yameshasomewa rukia. Chumbani unaweza ukachukua beseni lako kubwa, alafu ukatumia kukoga katika chumba chako, au yule mgonjwa mnamkogesha, alafu yale maji yanayobaki msiende kuyatililiza katika mtaro wa maji machafu. Mnaweza mkachimba shimo mkaenda mkayafukia yale maji ambayo mgonjwa amebatilisha ule uchawi au amebatilisha vile vifungo vya kufungwa ili asiweze kuingiliwa na mume wake. Atafanya hivyo siku 7 mfululizo, na usipopona kwa idhini ya Allah, lakini ukifanya siku 7 mfululizo kwa visomo vya rukia, wewe lazima upone. Tunaambiwa kwamba imethibitika kwa mwanamke aliyerogwa ili asikutane na mumewe kwa kuhisi maumivu makali na adha nyinginezo kama kubanwa na pumzi wakati wa jimai, kwamba kuna yale majini sasa yanaingia pale wakati wa jimai, kwamba mtu anafanya tendo la jimai, majini yale yanaingia, anabanwa na pumzi mpaka anamtoa mwenzie, anamwambia bwana, mimi nasikia kama vile pumzi zimebana, yani anajihisi yuko tofauti. Yale majini ambayo yanambana katika pumzi wakati wa jimai tu yenyewe yanakuja, au kutokwa na uchafu sehemu za siri, harufu kali wakati wa tendo la jimai, unapokuwa katika tendo la jimai, wanandoa, au jasho lenye harufu kali, mnajikuta kwamba nyinyi wanandoa wawili mnakuwa na harufu kali, aidha kwa mwenza wako Mwanaume au mwanamke. Zile harufu mara nyingi huwa zinaletwa na majini wa kishaitani. Majini hawa aidha wako kwa mwanaume au wako kwa mwanamke, lakini mmoja anakuwa amempenda katika hawa. Sasa ili aiharibu ndoa, anachotakiwa ni kuleta harufu kali, maumivu, kubanwa, hasira. Anamwambia hebu fanya bwana, yani anamwambia mtu mume wake namna hiyo. Kuna namna nyingine za kero zinapatikana katika jimai, haswa kwa mtu aliyerogwa au mwanamke au mwanaume. Harufu mbaya mdomoni, yani harufu mbaya mdomoni inatoka, na harufu ile inaweza ikasababisha mtu akahisi hata kutapika au akahisi hisia nyingine. Basi atatumia majani ya mkunazi pamoja kunywa na kukoga na kusukutua, ile hali itakuwa ni yenye kuondoka. Alhamdulillah, tumepata faida hapa mkunazi kwa faida ya tendo la jimai. Sasa kuna watu ambao wamekuwa wakiteseka katika maradhi ya vidonda vya tumbo. Utautumiaje mkunazi? Mkunazi kwa vidonda vya tumbo ambao vimetesa watu wengi sana, vimewaumiza watu wengi sana duniani, asma, na vinaendelea kuwatesa duniani watu kama vile ilivyo kisukari, na mateso ni makubwa mno. Ni faida yako wewe kumwamini Mungu, na ndio maana katika kila dawa tunakuletea mtangulize kwanza Mungu. Ukishamtanguliza Mungu, ukimweka mbele Mungu kwa faida yako, faida unaoipata ni nzuri mno. Vidonda vya tumbo kwa sababu ya kukaa na njaa muda mrefu. Kuna mtu ana vidonda vya tumbo anakaa na njaa kwa sababu muda mrefu, kwa sababu ya kula vyakula fulani vyenye kusababisha vidonda. Anaweza kala mapilipili kupitiliza kwa sababu ya hasadi. Vivyo vidonda vya tumbo vinasababishwa na hasadi, majini, kijicho na uchawi. Mtu anaweza akarogwa awe na vidonda tu. Mtu anaweza akarogwa tu apewe hasadi ya vidonda vya tumbo. Tuna hakika kwamba vidonda vya tumbo vingi vinaletwa na kukaa na njaa au hasadi au majini au kijicho. Unachukua majani yawe mengi ya mkunazi, unachanganya kwanza, yaoshe. Ukishayaosha yale majani yawe mengi, yachanganye na maji iwe kama juice. Unaweza ukasaga na blender, unasaga na blender alafu unayachanganya yawe kama juice. Alafu utasoma muadhamataini pamoja na kuyasomea rukia. Yale maji unayachuja, maana yake unachukua juisi ya mkunazi ndio unatumia kwa ajili ya kutibu vidonda vya tumbo popote pale duniani ulipo. Unakunywa glasi kila siku, asubuhi, mchana na jioni. Weka dozi mara tatu, kwa sababu vidonda huenda vimekutesa sana. Unaweka dozi yako mara tatu. Ni bora yatumike majani mapya kila unapotumia, au yachukue kwa pamoja, chuja, tengeneza, alafu weka kwenye chupa yako safi, na unapokunywa unaweza ukaipasha. Kwa hivyo unakunywa ndani ya siku 14 au 24 kwa uwezo wake Allah. Kuna mtu aliitumia hii dawa ya mkunazi kwa sababu mti huu ni shifau, mti huu uko peponi, mti huu Mwenyezi Mungu ameutaja katika Qur'ani. Basi ukifanya utaratibu huo kwa wewe mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo, unapona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Lakini kuna mtu anataka kupata faida ya mkunazi kwa matatizo ya ngozi. Mtu anatoka mbaranga, anatoka kama vile bakteria katika mwili, vipele vya kijicho. Mtu anayetoka vipele vingi sana katika uso, usiku amelala vizuri, asubuhi ameamka na vipele vingi, tunasema hiko ni kijicho. Moja ya ishara kuwa unapigwa kijicho, unasemwa kinyume au unatetwa sana, ishara ya vidude vidogodogo vinatoka katika mwili. Au ukiona nyumba kwamba sisimizi wale wadudu chungu wengi sana katika nyumba, wanaingia wengi mno, na nyumba ina tarizi kwamba hamna hata sehemu ya kupita katika dari, lakini wadudu chungu wale sisimizi wanakuwa wengi, ni ishara kwamba nyumba hiyo imepigwa kijicho. Sasa tunapokuja katika swala la ngozi, kuna namna nyingi wachawi wanawatupia watu mapele ya kichawi mwilini, au unatupiwa fangasi isiyoisha, na fangasi ambayo inasababisha mpaka ngozi yako inabadilika rangi, ngozi yako inakuwa kama vile ngozi mbaya, au uso ule unapigwa fangasi za kichawi mpaka mtu uso wake akuangalii mara mbili. Basi wewe unachofanya ni kuyaanika majani ya mkunazi, kisha yasagwe, yaanike katika jua, yakishakauka vizuri, alafu yasage. Ukisha yasaga, unga wake uchanganywe na asali ya nyuki safi. Chukua unga wa asali, chukua unga wake, chukua na nyuki, asali yake ile ambayo ni safi, Alafu kama kawaida, mtangulize Mungu mbele, soma rukia. Huwezi kusoma rukia, unaweza ukasoma Qur'ani, Qur'ani ndefu, ukasoma surati al-Jinni au ukasoma surati al-Fatiha au ukasoma surati Kahfi kama unaweza, au ukasoma surati Yasin. Qur'ani yote ni shifaun. Hata ukisoma Alam Nashraha unayasomea yale majani, wakati huo tayari umeshayasaga, umeyaweka katika unga, majani yamekuwa unga, alafu ule unga umeuchanganya na asali safi ya nyuki. Asali isipungue lita 1 na unga mkunazi kikombe cha chai. Unga mkunazi unatakiwa kwenye kikombe cha chai, asali isipungue lita 1. Alafu unga wa mkunazi kwa kukoroga kwenye maji kisha kusomea rukia kwenye chai kijiko kimoja asubuhi, jioni, mpaka atakapopona. Wewe mwenye matatizo ya viungo vyako, kwamba ngozi yako inababuka, ngozi yako inatoka mapele ya ajabu, ngozi yako inatoka mbaranga, we chukua asali. Ukishachukua asali, chukua na kikombe kimoja cha mkunazi, unga wake changanya. Ukishachanganya utakuwa unakunywa kijiko kimoja asubuhi na jioni, au asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia ule unga wa mkunazi unaweza ukapata mafuta safi ya habbat saudau, au ukachukua mafuta safi ya kitunguu, mafuta safi ya mzaituni, ukachanganya kidogo, habbat saudau kidogo, mafuta ya mzaituni kidogo, au ukishindwa chukua mafuta ya nazi, changanya unga wake na unapaka kwa juu wakati wa kulala usiku, yale maeneo ambayo unahisi kwamba ngozi yako imeharibika, au maeneo ya kwenye mapaja, maeneo ya kwenye makwapa, maeneo ya kwenye shingo, maeneo ya mgongoni na maeneo mengine, kwa sababu wachawi wana uwezo wa kukutupia wewe vipele vya kichawi. Wachawi kama ana uwezo wa kukutumia wewe majini yaliyoathirika na yakakuletea wewe athari, yakakuletea wewe maradhi, hawatoshindwa pia wachawi kukutumia uchawi wa vipele, ukawa wewe umeolewa uko vizuri mno, kitendo cha wewe kuingia tu katika ndoa unaanza kutoka mapele. Vipo vipele ambavyo vinasababishwa na mtu ambaye anaikaribia periodi, anatoka vipele, kwamba ni ishara mtu huyu anakaribia periodi. Vipo vipele ambavyo vinatokana na mtu vya allergy, kwamba amekula chakula fulani vinamsababishia vipele. Aidha ametumia maji, maji yale ni sio mazuri kwake, yanaweza yakamtoa vipele. Lakini pia aidha ameweza kutumia mafuta ambayo kwake sio salama na yanaweza yakamsababishia vipele. Ushauri ni vyema kama Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata mtaalamu anayeweza kutengeneza sabuni ya mkunazi, ukapata mtaalamu anayeweza kutengeneza sabuni ya mkunazi, na katika sabuni ya mkunazi akachanganya kidogo na habat saudau, akachanganya kidogo na unga wa habat saudau, akachanganya kidogo na unga wa habat sufa, akachanganya kidogo na unga wa kitunguu saumu, kidogo sana, kwa sababu kitunguu saumu ni kikali. Alafu akishachanganya ile sabuni ikawa ni sabuni ya mkunazi, utakoga kwa kutumia sabuni hiyo asubuhi, mchana na jioni. Mwenye kukoga sabuni ya mkunazi anaondosha kijicho katika mwili wake. Mwenye kukoga sabuni ya mkunazi anakaribisha baraka, kwa sababu ndani kuna mti ambao umetajwa kwamba uko peponi, mti ambao Mtume aliuona na akamuona Jibril katika mti huo, alimuona kwa mara moja. Kwa hivyo ni mti ambao wenye baraka kubwa sana kwa watoto ambao wanaweweseka usiku, wanapiga kelele usiku. Unaweza ukatumia unga wa mkunazi katika kuwakogesha watoto, au unaweza ukatumia unga wa mkunazi kijiko kidogo ukampa mtoto wako ambaye anapata matatizo ya tumbo, anapata matatizo ya kupiga kelele, anapata matatizo ya kutokutembea vizuri, anapata matatizo ya kutokupata choo, anapata matatizo aidha mwili wake alikunywa maji machafu ya uzazi. Basi unaweza ukachukua kijiko kidogo cha unga wa mkunazi ili mtoto aweze kuwa katika hali nzuri. Nakushauri sana ndugu yangu mpendwa, endelea pia kupata utaalamu wa kitabibu kwa madaktari wetu ambao wenye vipimo vya kisasa. Ukiona zaidi kwamba unatumia dawa na haziwezi kukusaidia, maana wale wataalamu wana namna nyingi pia ya kukwambia kama wameshindwa watakwambia nenda kajaribu kwenye mitishamba. Mitishamba tunamtegemea zaidi Mungu. Mitishamba ambayo huku kina mkunazi tunategemea zaidi miujiza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutasoma Alam Nashraha moja kwa wagonjwa wote watakaotumia mkunazi ili Mwenyezi Mungu aweze kuwapa shifau na wapone. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak Warafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Allahumma amin, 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 amin. Endelea subscribe YouTube Sheikh Sharif Majini, Instagram Sheikh Sharif Majini, Facebook Sheikh Sharif Majini. Tahadhari na matapeli wanaotumia jina la Sheikh Sharif Majini. Ukinihitaji unaweza ukapiga video call kwa kutumia namba zangu. Popote duniani tutakusaidia wakati wowote, muda wowote, saa yoyote, mtu yoyote, wa dini yoyote, unaweza ukanipigia. Alamsiki. Kwa hivyo moja kwa moja unapofanya tendo la ndoa ukaota na asubuhi unaamka umeharibikiwa, na yule uliyefanya naye tendo la ndoa ni muathirika wa maradhi mengine yoyote ambayo yana maambukizi, kuna uwezekano mkubwa sana majini wakatoa maradhi kutoka kwa mtu ambaye ni mgonjwa, yale maradhi yakakukuta wewe. Mfano, jini kama ana uwezo wa kutoa sihiri, uchawi. Tunaposema sihiri ni uchawi, kitu kisichoonekana, ndiyo maana ya sihiri. Asihiru wa sihiru, uchawi na uchawi, kwamba unatoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Uchawi unaweza ukatolewa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, ukamkuta mtu Canada, ukamkuta mtu Dubai, ukamkuta mtu Malaysia, ukamkuta mtu Australia, ukamkuta mtu Amerika, na uchawi.